Mazito haya hayanaga ujanja eti leo.
Ah, mbona kama mambo alikuwa ya kulazimishana sana jamani.
Ukitaka nafasi lazima uitumikie. Ukitaka nafasi lazima uitumikie.
Halo.
Bana, hii ngoma imekuja kuleta maneno mengi. Nitakukumbusha haraka haraka. Kusah na Ruby walishakutana kwenye ngoma inaitwa Kelele 4 years ago, ambayo pia wakaja wakafanya ngoma nyingine kali kabisa, Kusah na Ruby, inaitwa Nadondosha. Hii ni ngoma pia ilikuwaga favorite kwangu, nilikuwa naipenda sana. This time walikuwa wana date, wako pamoja. Wakawa wanaimba hii ngoma, tukapiga nao story, wakasema kwamba wana mipango baadaye labda wangekuja kufunga ndoa na nini.
Mapenzi jamani, jini mkata kamba sio anatoka gaa.
Tena walikuja wamevaa suti wenyewe wamependeza na nini, wako so happy, wana vibe hao kwenye hii ngoma Nadondosha kipindi hiyo. Lakini baada ya hapo vitu vikasambaratika. This time wamekuja na leo. Maneno ambayo yako mtandaoni ni kwamba watu walikuwa hawategemei kuona Kusah na Ruby wangeweza kufanya kolabo.
Na watu wengi wanajiuliza, unajua before hii ngoma kutoka, hata before hizo kuanza kusema sijui ilianza kuonekana kwanza Kusah yuko na mtoto wake.
Hii imewezekanaje? Maneno maneno.
Sio kama unanielewa.
Kitu ambacho tulikuwa tujakiona muda mrefu.
Kitu ambacho tulikuwa hatujawahi kukiona. So ilionekana kwamba pengine hapo katikati mazungumzo yalikuwa amekaa vizuri mpaka ilifika point Kusah sasa ana ile access ya kuweza kukutana na mtoto wake, kwa sababu ile video ilikuwa inamuonyesha Nono pamoja na Alia wako pamoja.
Yeah.
Sio kama unanielewa vizuri, una enjoy zao na nini.
Mambo haya.
Lakini baadaye pia maneno yakaja, hata auntie unakumbuka alichokiandika siku ile akasema, yani imagine hata mtoto wake ilikuwa gani, mimi naweza nikaa nimechukua maneno sehemu kwenye umbea na kuja nimeona.
Haya. Itakuwa ni Miguel kasema, sio the switch. Hayo yenye inamuhusu alipoyatoa na kundi lake.
No, yani nashindwa kuelewa kama nilikuta kwenye peji ya udaku au ilikuwa auntie, yani kuna namna.
Inawezekana kwenye maneno maneno saluni.
No, kuna peji ya udaku kuna story iliandika. Sasa nashindwa yani nilichotaka kukiongea sielewi kama kiliandikwa na auntie au kiliandikwa na peji ya udaku, maana sasa nikachanganya madesa alafu nikaniangukia nyumba bovu.
Basi kwa mujibu wa udako.
Naomba nikae nao mbali.
Kwa mujibu wa udako.
Anyways, bado tu kusema kwamba stories zilikuwa ni kwamba auntie hataki collab ya Kusah na Ruby.
Itoke.
Lakini watu wa kitu
Kusah akasema kwamba mimi wasinipangie, wasiniendeshe.
wasiniende. No, alisema mwanamke wangu mimi hawezi kuniendesha au kunizuia kwenye kazi zangu.
Collab itatoka kama kawaida. Yeah.
Akisema kwamba hamna mtu ambaye anamnanilia. Lakini pia kitu ambacho watu wanajiuliza ni kwamba hii ngoma ya Ruby na Kusah ni wamerekodi sasa hivi au ni ngoma ambayo waliwahi kurekodi kipindi hicho ambacho wako sawa ndio wameamua kuja kuitoa leo?
Au ilikuwa a long time.
Yaani haya ni maswali ambayo kila mmoja anajiuliza na hatuna majibu.
Lakini pia wengine wanaona kwamba ni kama ngoma ya hivi karibuni kwa sababu the way inavyo sound, beat inavolia, lakini pia hata kumuona Kusah, wengine wanaona ni kwamba yani kumekuwa na ukaribu Kusah ile kumchukua mtoto, kuanza kupata access na mtoto na nini.
Si naweza kuwa tu vocals zilishagaingizwa ikaenda nanilia hiyo connection
Kwa hiyo inaonekana labda hapa kipindi cha sasa hivi wameamua pua tena.
Epo.
Wameamua kuitumia hiyo time kuweza kufanya na collab pengine.
Okay, Mungu.
Lakini pia kama kulikuwa kuna ugumu wa Kusah kuweza kupata access kwa Ruby, basi ngoma ongeza kuivujisha toka long time kipindi hicho ili kuweza kutengeneza labda trend. Kwa hiyo wengine wanahisi kuna mahusiano ambayo ya kimawasiliano sasa yanaendelea sasa hivi na yamekuwa karibu sana.
Sema hivi vita mimi naona mbichi. Na ya mtu na mzazi mwenzie. Sasa useme mahusiano.
Ya mtu na mzazi mwenzie.
Sasa kusema mahusiano unataka umpandishe hasira auntie.
No, mahusiano kwa maana ya communication. Unajua kipindi cha nyuma ilikuwa ni mbwai mbwai. Hakuna mtoto, hakuna nini, kaa huko na mziki wako barida.
Unajua kuna hata hapa katikati stories zilizokuwepo ni kwamba auntie alikuwa anasema yani kwamba yani mimi nikimkamata namtandika huyu, alafu kuna namna Ruby alikuwa anaona wewe ndugu yangu wewe usilingie huo mwili wewe hebu uje ujipange vizuri kwanza.
Ilionekana ugomvi. Hivi kwa nini tusianzishe sasa itakuwa kwa nini tusianzishe pambano la anti na hiyo sasa itakuwa ni the switch hiyo sasa. Yes.
Hapo itakuwa ni nani na nani?
Anti na Ruby.
Zamani kwenye magazeti kwa kulikuwa kuna nani na nani?
Tuchape ilikuwa Wolper na Wema.
Kwenye gazeti kipindi kile ilikuwaga wanaita nani na nani? Zena na Betina eh? Ilikuwaga Zena na Betina.
Tuchape hiyo.
Kwa hiyo tuiweke hiyo.
Tuchape hiyo.
Huo mtanange.
Mimi nadhani watengeneze pesa, waache maneno ya mtandaoni. But at the switch si tunaandaa pambano la Aunty Ezekiel na Ruby ulingoni.
Umezungumza nao wadau umezungumza nao wenyewe kwanza wahusika.
Ndio tunawaambia hapa wako willing.
Sasa umesha tumeandaa, ni kwamba ni kama okay.
Wamalize. Tunaandaa wakiwa wako willing. Silikuwa wazipige Elon Musk na Mark Zuckerberg. Basi tuichape hiyo bongo.
Na South Africa ikawa wakichape nani? AKA na Cassper Nyovest ya okay.
AKA na Cassper Nyovest.
Kuna mkwanja maana unajua wakati mwingine.
Mkwanja upo, sisi tunatengeneza hapa kiingilio nini, watu wanapiga hiyo.
Okay. Mimi
Tunamaliza Idi, tukimaliza Idi tuchape mwisho wa mwezi.
nilikuwa natamani hata nimsikie auntie jamani kwamba auntie unazungumziaje?
Au tuongee na bosi, unajua bosi anakuja.
Au hatuwezi kuzungumza na auntie kwamba anazungumziaje ngoma kutoka na nini?
Au tuongee na bosi. Sasa shida anti apokeagi sana simu zetu, afu anatukwepa sana. Anatukwepa sana interview na nini. Tumpe muda tusimuendeshe.
Tunaweza tukampigia lakini tukazungumza naye.
Tumpigie anti. Tumpigie atuambie karuhusu kolabo itoke na baada ya kutoka yeye anapenda kipande gani kwenye wimbo Ezekiel.
Okay.
Alafu pia tuambie pambano, tukiweka pambano.
Na hiyo unajua auntie alivyokaa ni mbabe mbabe ule.
Auntie ana sasa shida ni kwamba mnaga mkate mgumu mbele ya chai.
Lazima umu.
Mkate mgumu mbele ya chai.
Najaribu kuenda kuangalia kwenye page ya auntie.
Naona umechapa chimpanzee leo mzee wangu. Na wewe. Na t-shirt. Ezekiel. Nalijua lile. Hayo maneno umeongea wewe. Ya shangazi ameongea.
Asa auntie si ni shangazi ndio au? Yaani auntie kwa Kiingereza, kwa Kiswahili si shangazi.
Sasa HD. Sasa inavyochukuliwa kwenye social media HD atajibu. Sio shangazi bwana, yule ni Auntie Ezekiel. Simzeeshi.
The Switch.